Moto uliweza kuwashwa ndani ya hekalu, ndani ya hekalu kwenye kipindi hicho cha Agano la Kale. Hekalu katika siku hizi za leo au katika hiki kipindi cha Agano Jipya, hekalu ni nini na madhabahu ni nani mpaka sasa? Angalia protokoli ambazo zilifanyika kwenye Agano la Kale kuhusiana na habari ya hekalu pamoja na madhabahu iliyokuwa ndani ya hekalu kwa ajili ya kutolea sadaka na kuteketeza hizo sadaka, na wakaamuliwa ya kwamba huo moto wa hiyo madhabahu usizimike, na madhabahu ilikuwa ndani ya hekalu. Katika Agano hili Jipya, oh, hiyo madhabahu iko wapi? Na hilo hekalu ni nani? Angalia, kuna mtume mmoja akatufungua akili. Angalia kitabu cha Korinto, Korinto ya kwanza, Korinto ya kwanza, Paulo analifafanua hili jambo la agano hili la kale. Korinto sura ya 6, Korinto sura ya 6 mstari wa 19. Mstari wa 19. Mstari wa 19. Mstari wa 19. Anasema hivi mpaka 20. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mulinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Au hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu? Aha. Kwa hiyo sasa vile ambavyo hawa wana wa Israeli walianza kumjengea Bwana hekalu, na katika hilo hekalu wakatengeneza madhabahu mbili, na madhabahu moja ilikuwa ni kwa ajili ya kupokea sadaka, na madhabahu hiyo ilikuwa imewashwa moto usiozimika. Leo Yesu ambaye leo tunafurahia kufa na kufufuka kwake, ameifanya miili yetu sasa kuwa ni hekalu lake. Sasa Mungu hatapatikana tena kwenye hekalu la kanisa peke yake, bali atapatikana kwenye mwili wako, maana sasa anakaa ndani yako. Paulo anawaambia hamjui mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Roho Mtakatifu ndiye moto ambao tunaweza tukauzungumza leo sasa. Ndio maana nimekwambia ya kwamba leo Mungu atusaidie kuweza kuelewa moto wa madhabahu. Kwa kuwa sasa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake sasa Roho Mtakatifu hukaa kwenye madhabahu. Ule moto walioambiwa kwamba usizimike, na huo moto ndio Roho Mtakatifu mwenyewe anayewaka kwenye hiyo madhabahu. Maana yake ni kwamba huo moto ukishazimika, maana yake hakuna kitu kitakacho, yaani uwepo wa Mungu utatoweka kwenye maisha yako kabisa. Moto wa hiyo madhabahu, Roho Mtakatifu akishazimika ndani yako, kila kitu kwako kimeisha. Na moto huwa una faida nyingi sana. Naweza nikakwambia faida chache kidogo. Unapowasha moto, jambo la kwanza huwa tunapata mwanga. Amen. Huwa tunapata nini? Mwanga. Jambo la pili, moto unafanya kazi ya kuteketeza. Amen. Amen. Moto unafanya kazi ya kufanya nini? Ya kuteketeza. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi ya kwamba hivi mtu anaweza akaiwasha taa alafu akaificha uvunguni. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwanga lazima, taa lazima iwe mahali ambapo kila mtu anaweza akaiona. Na ndio maana mtu leo akiwa na Roho Ndani yake hawezi akajificha, maana ni kitu ambacho kinaleta mwanga kwenye maisha yake, ni kitu ambacho kinateketeza vitu viharibuo maisha yake. Kwa ule moto ukishawaka ndani yake, huyu mtu hawezi kufichika hata siku moja. Huwezi ukafichika, huwezi ukajificha, maana moto unawaka. Paulo anakwambia wewe ni hekalu. Kwa hili mwili tulilonalo Mungu amelifanya kuwa nyumba yake. Na ndio maana Yesu alipokufa msalabani, alipokata roho, Biblia inatuambia ya kwamba pazia la hekalu lililokuwa limetenganisha patakatifu na lile pazia likapasuka vipande viwili, kimoja huku na kingine huku, pale patakatifu pakaonekana. Maana yake ni kwamba sasa uwepo wa Mungu hautaonekana hekaluni tu, uwepo wa Mungu utaonekana kwako. Kwa Yesu amehamisha makazi yake kutoka hekaluni, ameingia ndani yako. Hilo libodi lako, limwili lako, ndio Roho Mtakatifu sasa ameingia ndani yako. Ndio maana nasema ya kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu, lolote mtakaloliomba nitalifanya. Hamtanifuata tena hekaluni. Popote ulipo mimi nipo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu imehamishiwa ndani yako. Imehamishiwa ndani yako. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Amehamisha makazi yake kutoka kwenye hekalu. Sasa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu sasa, ili aweze kukaa na kutulia na kujenga maskani yake ndani yako, kumbuka kuna kitu hiki ambacho kinazungumzwa hapa. Anasema ya kwamba huo moto wa madhabahu unapaswa kutunzwa. Kwa moto unapokuwa umewaka ndani yako, moto unapokuwa umewashwa ndani yako, kipindi kile ulipookoka ukasema nimekubali kumpa Yesu Kristo maisha yangu awe Bwana na Mwokozi wangu, tayari Mungu akaweka makazi ndani yako. Na ndio maana Paulo akasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, yani ya zamani yanaondoka, halafu Yesu anakuletea mambo mapya. Amen. Sasa basi, kwa sasa Yesu akishaingia ndani yako, swali la msingi, ili Yesu asitoke ndani yako, ni wajibu wa Mungu kuendelea kujitunza ndani yako, ama ni wajibu wako kuendelea kumtunza asitoke? Ngoja utanielewa tu. Kuna watu tuna kasumba ya kuendelea kumuomba Mungu kwamba Mungu nisaidie nisije nikakuasi wewe. Lakini hivi swala la kumuasi Mungu na kuendelea kuwa karibu na Mungu ni swala la Mungu? Ni swala la Mungu ama ni swala lako mwenyewe? Waisraeli wameambiwa wawashe moto. Swala la kufanya moto usizimike ni swala la Mungu ama ni wajibu wao? Wajibu wao kufanya moto usifanye nini? Tutaenda tu vizuri. Nani ana simu aliyoinunua mwaka jana? Iwe ya smartphone ya kibata. Nyosha tu. Mlionunua simu mwaka jana? Yeah. Pakosha. Mwaka jana mjanunua simu? Inyoshe tu, inyoshe tu. Umenunua mwaka gani? Mwaka jana, tuione. Hata nataka nikufundishe swala la utunzaji. Mwingine hata kama ni smartphone waleta. Nyosha tu juu.
Yesu na Maria. Sichukui simu zenu wala sisomi meseji zenu. Yaani kuna mtu akashaanza kuwaza kwamba hapa atakaanza kusoma meseji zetu. Kina hani. Ya mwaka gani? 2021. Mwingine. Mwingine. Unaona hii simu hii? Bahati nzuri hapa kidogo nimepata watunzaji. Huyu ndugu amenunua simu hii hapa toka 2021. Sawa sawa. Sawa sawa. Alipoitoa simu dukani ilikuwa imechakaa. Yeah. Wakati anainunua na kulipia hela, ni wajibu wa mwenye duka kuitunza ile simu ama ni wajibu wa mumiliki kuitunza ile simu? Ni wajibu wa nani? Hapa kuna watu walinunua simu pengine tarehe moja na huyu, ila ukiwauliza leo simu zao wameshazipaki, zimeshabomoka vibaya, hazieleweki. Na wengine humu, wengine simu pengine umenunua tu mwaka huu huu tu mwezi wa 12, lakini simu yako hata haisomeki kabisa. Sasa huyo hapa, angalia simu yake, ukiitazama ni kama vile amenunua mwezi uliopita tu. Kwa nini? Ni mtunzaji. 2021 mpaka sasa ni miaka mingapi? Yeah. Hebu tazama wewe simu yako kama ulinunua lini na sasa ikoje? Ikoje hiyo simu? Umeshaibadilia skrini karibia mara tatu. Ukija kwenye nguo ni vile vile tu. Ukija kwenye viatu ni vile vile tu. Utunzaji sio swala la aliyekuuzia au swala la aliyekupa, kufanya hicho kitu kiendelee kuwa kwenye ubora. Na mimi mwenyewe huwa nasema nimo kwenye utunzaji. Hii simu sasa nafikiri ni kama sio mwaka wa 4 ni mwaka wa 3. Kuna kijana huwa ananibadilishaga protector. Akaniambia, na hii protector toka nimeinunua hii simu, hii ni protector ya 3 kubadilisha. Wewe simu yako umebadilisha protector mara ngapi? Umebadilisha mara ngapi? Sasa kwa Mungu alipowaambia wautunze moto, alikuwa anawapa discipline ya kwamba wanapaswa kumtunza Roho Mtakatifu ndani yao, kwa sababu yeye ndiye kila kitu. Sio wajibu wangu mimi kuja kuanza kutunza huo moto. Mimi nimewapeni moto. Sasa ili huo moto uendelee kuwasaidia, ninyi ndio mna kazi ya kuendelea kuuhifadhi. Na ndio maana tunapookoka, Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, ni wajibu wetu kuendelea kumtunza. Tunamtunzaje Roho Mtakatifu? Tunamtunza kwa kuhudhuria maombi, tunamtunza kwa kushiriki mafundisho ya neno la Mungu, tunamshiriki, tunafanya ibada kila wakati, tunaendelea kumchochea Mungu, tunaendelea kuchochea Roho Mtakatifu, moto usije ukazimika ndani yetu. Na ndio maana moto ukishazimika ndani ya mtu, giza linatawala. Giza linatawala. Na giza likishatawala, maana yake pia joto linapotea. Joto linapotea. Na joto likishapotea, anakuja mpangaji sasa ambaye anapenda kukaa gizani. Anaitwa nani?